This is NTV.
Kiukweli ilikuwa ni Disemba 22 mwaka 1983 ndio uwanja wa taifa wa Nyayo ulifunguliwa kwa mara ya kwanza na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya ambaye kwa sasa ni hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Ikapita miaka kadhaa na miongo kadhaa na ikafika Septemba 26 mwaka 2020. Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ambaye kwa sasa ni mstaafu Uhuru Kenyatta akaufungua rasmi tena kwa mara ya pili uwanja wa taifa wa Nyayo baada ya kufanyia ukarabati wa aina yake, ukarabati wa hali ya juu na kusimikwa hata viti, na una uwezo mkubwa kabisa wa kusheheni na kubeba mashabiki wakiwa ni 30,000. Sasa hapa ndipo leo hii Mikiki Mikiki imekwisha kuivamia na kuiteka anga rasmi kutoka ikiwa ni makala ya pili ya mashindano ya riadha ya shirikisho la riadha hapa nyumbani AK, kimombo wanasema Athletics Kenya, liko chini ya Rais Jackson Tuwei, na hapa ni mashindano haya yakiwa ni makala ya pili, ni makala ya pili kumaanisha ni mwaka 2023. Mashindano haya pia yana umuhimu mkubwa, manake pia yanatumika kuteua timu ya taifa ya Kenya ya wanariadha ambao umri wao haujapita miaka 18 sambamba na miaka 20. Wakishachaguliwa tu wanakwenda kuiwakilisha Kenya na kuipeperusha bendera ya taifa katika mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yatafanyika katika maeneo ya Tanzania, nyumbani mwa Samia Suluhu Hassan, rais wa kule kwao, ikiwa kwamba ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, yatafanyika Machi tarehe 10 na 11. Kama kawaida, wananiita mwanaspoti Joshua Makori ndio wanasherehesha shughuli hii moja kwa moja Kenya Kenya tena mubashara kutoka hapo uwanja wa taifa wa Nyayo. Na haraka upesi nataka niseme na mshindi wa kwanza kabisa wa Boston na New York Marathon akiwa Mwafrika, huyo ni Ibrahim Hussein. Leo hii amestaafu, anafanya mambo mawili matatu pembeni, na yeye ndio mmiliki wa pale kijijini Lobo, maeneo ya kaunti ya Uasin Gishu. Yalifanyika mashindano ya mbio za nyika ulimwenguni raundi ya Kenya, yalikuwa yamefahamika kama Sirikwa. Leo hii niko naye ndani ya Mikiki Mikiki. Mwanzo Ibrahim Hussein, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki.
Asante sana Joshua Makori. Unajua mimi ni fan wako sana.
Sikujua kwamba wewe ni shabiki wangu kweli.
Mimi ni shabiki wa Joshua Makori kila wakati na kutizama pale runinga na nafurahi sana.
Asante sana. Nataka tuingie moja kwa moja mwanzo tugusie haya ya hapa. Unayaonaje makala ya pili?
Naona mbio imebadilika Kenya. Unajua sisi tumejulikana sana kuwa ni wanariadha ambao tunakimbia zile za Midland long distance. Lakini interest tangu Omanyala akimbie hiyo 100 na akafanya vizuri sana. Na hata juzi uliona alikimbia indoor na kule Ufaransa na akavunja rekodi yake. So nina furaha sana kwa sababu hapa leo between leo na kesho tuna wanariadha zaidi zaidi sana kwa hiyo mita 100.
Na wamekuja wanariadha wengi zaidi. Ukiangalia hapa AK imebidi igawe kwamba kuna A na B.
Unajua palikuwa na heats 35 na hiyo heats 35 ni safari ya kwanza haijaifikia kiwango hicho. So wamesha classified into two. Iko group A ambaye ni Omanyala na group yake karibu watu 24, alafu wale wengine about 24 heats. Itakuwa sasa lazima wakimbie mchucho ndio wakuje kwa semifinals. So that's the interest. Naona wanariadha wale walikuwa wanariadha na wana sports ambao walikuwa wakifanya rugby wametoka rugby, sasa wako kwa mbio.
Wamechochewa na Omanyala.
Wamechochea na Omanyala mania. I think there is something inaitwa Omanyala mania. Na hiyo mania sasa imeshika kabisa kasi hapa Kenya, na I think that Omanyala mania itafanya hii kiwanja ufurike. Najua kesho, today ni weekday. Kesho mimi najua hii kiwanja lazima itafurika kwa sababu watu wanataka kuona Omanyala anakimbia, anaweza kuvunja rekodi hapa.
Na ukiangalia Hussein, Ni makala ya pili yanafanyika hapa mwaka 2023 na ndio mwaka ambao Kenya imeuanza kwa uzuri kabisa. Angalia, tumekwenda kule Bathurst, Australia, mashindano mbio za nyika ulimwenguni, na Beatrice Chebet amefanya mambo mazito, ameshinda dhahabu katika upande wa kinadada, ingawaje upande wa wanaume ilikwenda maeneo ya Uganda, Kiplimo akifanya mambo yake. Na kijumla tunazungumziaje matokeo ya timu ya mbio za nyika kule Australia?
Nadhani tulifanya vizuri sana, alikuwa hatutarajii kwa sababu tuliongea na macoaches kabla wajaenda Australia na walikuwa na matumaini ya chini kidogo, lakini nadhani ile maandalizi ambayo ilifanywa pale Embu, walifanya maandalizi ya kimataifa ambayo iko juu, na walipoenda their strategy ikawork vizuri sana. Hawa Waganda tu wawili ambao walitushinda pale ni ndugu zetu, they train with us, na I think lazima tutafute mbinu ya kujaribu kurudisha hiyo 10,000 meters irudi Kenya, na inawezekana kwa sababu hawa ni vijana wetu. Vijana wetu unajua wanakimbia hizi ma marathon, ma road races, nadhani inachangia katika kushindwa kwetu. Tukikaa chini wale kabisa wa macoaches na waandalizi na wale ma club owners Athletics Kenya, tukikaa chini na kuchukulia kabisa umuhimu, tuseme 2024 tuchukue hiyo gold medal ya Olympics, tutaweza kuleta hiyo gold medal. Hao vijana ni vijana wetu, na mazoezi ambayo anafanya ni ile mazoezi tunafanya tu, isipokuwa the priorities. Unaona, priority ya Wakenya wengi sana wanakimbia a lot of road races, na wanaona kuna haja ya kukimbia that 10,000, naweza kukimbia marathon hapa, nikimbie half marathon na nikapata pesa. Tukichangia kabisa na kukaa chini na we identify a few of those athletes na kusema hawa sasa ndio watenda kutuletea gold medal, na kuambia na kuhakikisha kuwa tutaleta hiyo gold medal ikuje Kenya.
Lakini pia ukiangalia mita 10,000 imekuwa ni kwamba yani hatuko, tumepotea kabisa na tumefichwa na hawa Waganda. Mwangalie Joshua Cheptegei, jina lake linamsaliti tu, anakaa Mkenya. Mwangalie Kiplimo, linamsaliti jina, anakaa Mkenya. Lakini Uganda ni kama wanaibukia mara hii kwa uzito mkubwa.
Ukiona Uganda hawana depth kama sisi. Hapa kwetu tuna wanariadha wengi sana. Uganda ni iwe Cheptegei na Kiplimo, lakini kwetu tuna thousands, hundreds. Tukikuja na kusema we identify about five of them na tuweke hao kwa camp and we compensate them, tuseme hawa sasa usikimbie marathon hapo, usikimbie half marathon there, we want you to bring the 10,000 meters. I'm telling you tutaleta hiyo gold medal. Ile tu priority, unajua tunawacha kwa sababu ni wengi, yeah? Wanatushinda kwa sababu we have a lot of athletes which we are not concentrating. Tushike wachache na tuweke hawa kwa camp. Unaona vile tulienda Embu na wale macoaches walifanya kazi mzuri sana na wapongeza sana, kwa sababu it was a team ambaye alikuwa ina wasiwasi kidogo, lakini vile walienda pale wakajiandaa, tukaenda Australia na tukafanya vizuri kabisa. I think it was hizo mbili tu, hiyo 10,000 ndio ilituponyoka, lakini haiwezi kutuponyoka tukikaa chini na kujiandaa vizuri sana.
Na pia ukiangalia huku Kenya tuna makochi ambao wana tajriba na ufundi na uzoefu wa hali ya juu wakiongozwa na Julius Kirwa.
Ni wazuri, ni wazuri na wako wengi sana ambao wako kwa club. Ni kuweka tu kwa camp hawa na ku target those events ahead of time, tusingoje mpaka dakika ya mwisho. Na napongeza AK, I think they are doing a good job now. They are in the right trajectory. They are focused, ikiongozwa na General Chwe. I think we are very focused. It's just us tuitane, tukae chini kwa kikao, tupate hao ma agents, tukae chini na ma agents and then we stress the importance of us bringing that 10,000 meters. Najua Kenya inangojea sana hiyo 10,000 meters gold medal. Sasa tukikaa chini wote, all the stakeholders, na kusema please, hii 10,000 meters we want to bring it back home, itakuja. Ona kwa marathon, unaona Eliud Kipchoge anatamba na anafanya vizuri sana because he's concentrating. Na Eliud Kipchoge is a very focused athlete. He's being coached by Patrick Sang na hiyo club ya Global Club ni club ambaye inasaidia Cheptegei. So tukileta hawa ma stakeholders na tukae chini na tuseme please, can we have it Kenya this time? Kwa sababu unaona Ethiopia Wala walikuwa wanafanya vizuri sana Ethiopia, they were under global. They were with kina Patrick, walikuwa na kina Yose Hermans. Cheptegei yuko na Yose Herman, yuko global. Uliona mwanariadha wetu ambaye alikuwa namba 4 ambaye amekimbia na ametufanyia vizuri sana. Sio kijana sana, karibu aende marathon kidogo, lakini alifanya vizuri. Alifanya vizuri. So tuna vijana wachanga ambayo tukishikalisha hawa na kupatia the right direction, I'm telling you, hiyo 10,000 itakaa Kenya for the next 10 years. Na akishaonja, mwanariadha akishaonja tu hiyo rekodi, achili.
Achili
Ona Kipchoge sasa, ni ngumu kunyang'anya Kipchoge hiyo nini.
mwenyewe rekodi yake aivunje mwenyewe.
So tukipata wawili ambao atakuja kushinda gold medal in 10,000 na aonje utamu wake, hao wanariadha hawatawachilia. Sio Uganda wako na depth, tuna depth sana Kenya. Yeah.
Nataka tugusie swala moja ambapo yametoka kufanyika mashindano ya Sirikwa na yamefanyika nyumbani kwako pale Lobo. Hasa Ibrahim Hussein, nini kilikupa msukumo kujenga mahali ambapo mashindano leo hii yanafanyika kwako na ulikuwa mwanariadha?
Asante sana. Unajua mimi wakati nilisoma US, nikawa pale mwaka wa 80 na kitu mpaka 93. Na wakati ule nilikuwa wakati wa mazoezi, nafanya mazoezi, alafu over the weekends niko kwa recreation areas. So nilisafiri sana kwa those recreation areas na nikaona vile wale wanapenda kutengeza mahali kama pale kwangu. Nikawa na dream, nikasema nikistaafu, after retiring. Unaona, kwanza nashukuru kwa sababu I'm one of the luckiest athletes ambaye baada ya kustaafu ninaendelea na mambo ya sports. Niko kwa sports. Wengi wakisha staafu you give up and you just get out of sports. Lakini mimi nina bahati kwa sababu niko kwa sports and it's my life. Inanifanya hata nionekane kijana. Mimi si kijana sana, lakini I think sports imenisaidia. And this is what I want to put back into the society. Ukienda hata Kapsabet, I have a camp there ambaye nimesaidia wanariadha na wanaishi huko tu bure bila kulipa anything. They are just training. So nika extend nikuje Eldoret, na it's sort of a business kusaidia community and also for me to be around there ni enjoy. Alafu AK wakakuja wanataka mahali pa kukimbia cross country and it's an ideal place. Hiyo area is very close to the town. It's a terrain ambaye it's accommodating cross country. So tuka experiment na inafanya vizuri sana, na nashukuru watu wa media kwa sababu walikuja kwa wingi wakaipublicize kabisa. Na I think the race was very successful. We had it last year. We have been given for the next 3 years or 2 years. I think next year tutafanya hata zaidi, tutafanya vizuri zaidi. And I was very impressed because when I saw Australia, niliona Australia aerial view na nikaona the Lobo aerial view. I think our aerial view was better than ile Australia. So it gave me a lot of encouragement because to me, I think sijafikisha kiwango ambayo nataka nifikishe. Lakini already people are giving me reviews ya almost 100%. Na mimi sijafika pale.
Uko asilimia ngapi?
Niko kama 70 hivi. 70.
Na bado inafanya vizuri, asilimia 30 masalio ni kama sasa shughuli inaisha.
So 25% hiyo mimi nitajikaza mwaka hii, and I invite the media also to come so that we prepare for next year. Imeisha, lakini tunaanza sasa maandalizi kutoka leo ama kutoka siku ile ambayo the event ilipoisha, tunajiandaa sasa. I want to have a very world class event hapo, na sio moja, sio moja. I want to have several sports, hata sio athletics peke yake. I know rugby inafanya vizuri sana, and that's a very ideal place for people who can play rugby, football. So I'm thinking along those lines. Now also to help the community. I think community, they are very supportive. They need an area where they can come and do recreation. Hiyo loop ya 2 kilometers ya cross country, it can also help those people who are in rehabilitation. So that's what I'm planning to do there.
Nataka nikuweke pembeni kidogo niseme na Monica hapa, alafu nije tuongelelee mambo yako ya Kuwa mwanariadha wa kwanza kutoka Afrika kufanya mambo yake kule Boston. Alafu tugusie pia mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, manake tumekuwa katika mihangaiko mikubwa. Sasa Sofiane El Bakkali amekuja anafanya mambo mazito. Monica amekuwa ni mmoja kati ya wanariadha ambao wanakimbia mbio fupi hapa nyumbani, ametoka kukimbia mwanzo. Monica, mbio imekuwaje leo?
Mbio si baya, tunaona turnout imekuwa mzuri. For me it was the first heat I'm running. Posted 11:97, so I'm preparing for the same. I see if I can improve my time.
Na huu msimu unauzungumziaje kijumla kama wewe Monica?
Mimi kwangu msimu si mbaya sababu tumeprepare mzuri. Tunatarajia ku qualify kwa the World Championship if things goes on well.
Unaona mara hii unapata tiketi?
Tiketi nitaipata sababu nimefungua mzuri, sijaifungua na muda wa sekunde 11, lakini kwa mwaka huu nimefungua na
Angalia, mnafanya mazoezi na mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika Ferdinand Omurwa Omanyala. Hilo hasa linakusaidiaje?
Yeah, indeed we train with Ferdinand Omanyala. Anatu inspire sana. We are pushing, tunafanya naye start kila kitu, so ametupea changamoto sana. Tunakimbia vizuri.
Yaani unaona ni kama siku moja pia wewe weke rekodi.
Pia mimi natarajia kuweka rekodi kama Omanyala sababu tunakimbia naye pale, kila anafanya hata sisi tunafanya.
Angalia, yamekwisha kufanyika mashindano mwaka jana yale ya Jumuiya ya Madola na ulikosa nafasi ya kwenda, labda inakuchocheaje kuingia katika huu mwaka?
Yeah, I missed last year because I did not prepare well, but this year I believe and hope I'll qualify. I'm preparing well, everything is okay. I'm trying to rectify where there was mistake last year so that I see if I qualify this year.
Na wewe ni karau wanasema mtaani, na huwa nakuona mara nyingi sana katika Kenya Police FC ukiwa shabiki. Hasa msimu huu mnaendea kombe?
Msimu tunaendea kombe. Kwanza kesho tuko na Gor Mahia ambao wanajiita serikali na sisi tunajiita serikali. So tuko number 4 pale katika jedwali. Hakuna kitu tunaendea kama si kombe hii mwaka. Na tuingie CAF.
Gor Mahia wako juu ya jedwali na mnakutana nao kesho.
Gor Mahia msimu uliopita tuliwapiga home and away. Hii mwaka wamesema hawa ndio watatuchapa, lakini sisi kama Police FC tuna hope kila kilifanyika mwaka jana tuna double. Tuliwapiga nyumbani 2-0, tukaenda draw second leg, but this time round we are doubling it. Sisi tunawapiga kesho, hakuna kulala.
Kila la heri.
Asante.
Huyu amekuwa ni Monica Mbaye, ametema madini yake angani moja kwa moja. Sasa nataka nimlete barafu yake ya roho Ferdinand Omurwa Omanyala. Yuko hapa na amekimbia. Naomba karibia kidogo. Mwanzo naomba uanze na jina lako, maana ni kwa mara ya kwanza unaingia katika Mikiki Mikiki, na jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Laventa Luvandwa Amutavi Omanyala.
Leo umekimbia, imekuwaje?
Imekuwa mzuri.
Umekimbia mbio gani?
100 meters.
Yaani mita 100 iko ndani ya familia.
Kabisa. Na bado naenda long jump, so
Oh, unafanya kukimbia na bado unaruka.
kabisa.
Na hasa Omanyala na kuchocheaje? Manake pia wewe ukikimbia mita 100 una malengo yepi?
Niko na malengo ya kukuwa the fastest woman in Kenya, na kuona venye anakimbia inanimotivate kutoka nyumbani. So wanasema charity begins at home, motivation yangu inaanzia home. So I'm just glad to be here na tutazidi.
Na mara nyingi naona mnafanya mazoezi pamoja.
Kabisa. Tuko na coach mmoja, so tukifika uwanja tuko job. Yeah.
Unazungumziaje? Ametoka katika mashindano kule Ufaransa ya ukumbini na ameivunja rekodi yake mwenyewe.
Ilikuwa mzuri sana, so inamaanisha hii mwaka tunafaa tuweke macho wazi kwa sababu rekodi ya Afrika itaenda.
Unaona kama anakuja kuivunja ya dunia sasa.
Ataanza na ya Afrika, alafu baadaye akishafika 96 rekodi ya dunia itaenda anytime.
Na huu msimu wa mwaka 2023 unauzungumziaje kijumla?
Ni msimu mzuri kwa sababu unatusaidia kama athletes kujipanga mpaka msimu wa 2025. So tunashukuru sana kwa the preparations zinaendelea na tunajua itakuwa msimu mzuri.
Kila laheri.
Asante.
Asante sana. Huyu amekuwa ni malkia wa mfalme wa mbio za mita 100 hapa nyumbani na barani Afrika kwa jumla. Ferdinand Omurwa Omanyala anafanya mambo mazito, anaishikilia kukutu rekodi ya bara Afrika katika mbio za mita zikiwa ni 100. Ametoka maeneo ya Ufaransa kutesa hapa na pale, na sasa nimekwisha kuyapata matokeo mawili matatu. Wacha ni yamege angani katika fainali ya mita 100 kwa kina dada. Awali ndo ilifanyika Omulisia Rukia Nusra kutoka KDF ikiwa ni idara ya jeshi, alihitaji muda wa sekunde 14.04 kuibuka mshindi. Na haraka upesi niko naye hapa niseme naye mawili matatu. Mwanzo ulishinda, ilikuwaje
Ilikuwa sawa, nimefurahi manake huu ndo mchezo wangu wa kwanza huu mwaka na nimeufungua vizuri, nimependa, najua matokeo yatakuwa nzuri hata mbeleni.
Rukia? Hata mazoezi yako yamekuwaje hasa kabla ya kuja hapa,
Mazoezi yangu yamekuwa nzuri, yamekuwa bora zaidi ukilinganisha na hapo awali. Sasa mazoezi yako bora kiasi.
na una malengo yepi huu mwaka wa 23 ukitanguliza 2-0?
Lengo langu kuu ni kuhitimu wakati wa inaweza qualify kwa World Championship. Hiyo ndo lengo langu kuu, nataka nihitimu hiyo wakati na nina imani naweza hitimu.
Na mbali na mita 100 labda unashiriki gani nyingine?
Naweza shiriki pia mia nini 4x1, 4x1. Yeah, kupokezana vijiti relay.
Na Rukia, ukiangalia mita 100 ndo sasa Kenya inatambulika kwa sababu ya Omurwa Omanyala Ferdinand, huwa labda anakuchochea kiasi gani?
Ananichochea kiasi ya kwamba nataka kuboresha pia mbio yangu, nataka pia yangu itambulike kuwa inawezekana Kenya kuwa mkimbiaji yoyote anaweza kuja vile ambavyo alifanya kwa 100, hadi mimi naweza fanya hivyo kwa 100 kuruka viunzi, na nina amani naweza hitimu wakati mzuri pia.
Na Rukia alianzia wapi kukimbia? Alijua lini kwamba kiukweli kipaji kipo?
Nilianza 2015 nikiwa bado darasa la 8 ndo nilianza kukimbia 100 kuruka viunzi, na nikajua nina talanta, ni kuboresha tu, inafaa niboreshe sasa,
Ndio tayari unaboresha.
na naiboresha.
Na hasa nani alikupa msukumo kuingia katika riadha na si kwenda labda katika soka ama raga?
Wazazi wangu, babangu na mamangu walikuwa wananihimiza, niambia babangu ni mwanaspoti, so iko ndani kwa familia, lakini mimi nikachagua mbio manake napenda mbio.
Na babaka alikuwa wa spoti gani?
Babangu ni referee, anaitwa Haji Adede.
Ah, inaridhisha kweli. Na nyumbani wapi?
Nyumbani ni Mumias, ni Western Mumias.
Kila laheri mwaka huu.
Shukran, shukran.
Huyo amekuwa ni dada Rukia Nusra, anafanya mambo mazito na pania makuu, anataka pia siku moja aje atese hapa na pale. Nataka tena nirudi kwa ndugu yangu ambaye amesema yeye ni shabiki wangu mkubwa. Sikujua kwamba awali huwa ananifuatilia. Ndo raha ndani ya Mikiki Mikiki, Ibrahim ambaye kiukweli angalia amejenga kule kwao, amejenga mahali ambapo mashindano yanafanyika kwa sababu ya kukimbia na kutembea na kuona dunia inakaakaje. Kiukweli kutembea kwingi wanasema ndo kuona mengi. Nataka tugusie suala la mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Ukiangalia sasa, Sofiane El Bakkali ndio anatesa kutoka maeneo ya Morocco, na Kenya imekuwa kwenye utawala wa kipindi cha takriban miongo minne, miaka 40 Kenya inatawala. Waliwahi kuwa hapa kina Ezekiel Kemboi, wametesa sana katika mashindano ya ulimwengu, mashindano ya Olimpiki. Hasa nini kimeingia katika riadha ya Kenya mita 3000 kuruka viunzi na maji?
I think vile tulisema mbeleni ni priorities. Priority ya Wakenya wengi sana wanaiweka katika road races na marathons, kwa sababu that's where you can make some money and this is where you can make a living. These other events, mtu akikimbia, unajua wale wanakimbia nini 3000 meters steeplechase, they are capable of also running the marathon ama kukimbia road race vizuri.
So we need to identify them na kuweka hao katika kambi na kuwasaidia wakae. So maybe compensation, compensate them instead of them moving to these other road races na nini, we compensate them so that they can stay in the event.
Inaweza kuwa kwamba tumekumbuka shuka kuchelewa kama kumekucha, kwamba wameondoka Ezekiel Kemboi na sasa ni kama hawa dogo bado hawajafikia kiwango.
Hawajafikia kiwango, but there was a consensus. Conseil alikuwa anafanya vizuri sana na there's kina Kiendia ambao wanafanya vizuri sasa. So we need to limit them so that they concentrate kwa steeplechase instead of widening na kupatia nafasi ya kukimbia hizi ma events zingine. Mtu wa steeplechase can run 1500 meters vizuri na kukimbia hiyo steeplechase. So I think it's just a matter of priority kukaa chini vile alikuwa nimekueleza mbeleni, na we just have them concentrate kwa that event. Yeah.
Nataka nichukue mapumziko mafupi, alafu nikirejea tutagusia maisha yako kidogo pale mbele, alafu tuhitimishe ni kuruhusu, manake una shughuli nyingi
Asante sana. Asante Joshua.
kabisa. Ndio mikiki mikiki moja kwa moja kutoka hapa, ikiwa ni uwanja wa taifa wa Nyayo. Ni siku kubwa kabisa ambayo leo hii mashindano yamefungua milango yake rasmi. Mashindano yanafanyika ikiwa ni leo na yatafanyika tena rasmi kesho, siku ya Jumamosi itakuwa ndio siku ya fainali. Joshua Makori, mwanaspoti na dunda dunda kimikiki mikiki mubashara kutoka hapo uwanja wa taifa wa Nyayo na kwenda mapumziko mafupi. Kwa hiyo lako shabiki ni utulie ulipo, napenda kusema ugande ulipo. Tuonane baada ya mapumziko mafupi.
Next on Woman Without Limits.
My mother has really gone through a lot, raising a differently abled person like me, having no arms, and I operate mostly with one of my leg, but I really salute her. We've really struggled with her. Raising a person like me, because of how the society views people who are differently abled, was not easy, but she conquered, she overcame it all.
Wow, you don't want to miss Woman Without Limits.
Woman.
Equity PayPal withdrawal service is now available on Equity mobile app and Equity Online. To link your PayPal account, download the Equity mobile app from Play Store or App Store, or log on to Equity Online on equityonline.equitygroupholdings.com to get started.
Ladies and gentlemen, inakuaje kwaje? You know what?
Big shout out to Vince on the beat, by the way.
This is Vince on the beat, aka the Beat Killer.
Na niko hapa ndani ya Kwetu Mix mbaya sana.
Monday to Friday, nikikuletea some of the major hits out of Africa, your favorite artists and celebrities kwenye exclusive interviews.
Fame is nothing. It is what you do with the fame that counts.
Without forgetting various DJs ambao unawapenda.
What's good, everybody? I go by the name of Toffaz, aka Mr. 5 Star. Catch my mixes live on Kwetu Mix 5 to 6 weekdays only on NTV.
When heat happens, cool down with an ice cold Sprite.
Chemuka.
Kwetu Mix in association with Sprite. Are you a property developer, financier, contractor, land dealer, roofing solution providers, interior designer, or construction materials supplier, or involved in this Kenya's robust property market and looking for a right platform to showcase your product and services? Join us at the 254 Realty and Homes Expo at KICC Courtyard, Nairobi, on 24th and 25th February, as we discuss collaboration and partnerships for affordable housing. For further inquiries, please contact Solomon on 0716 034 850 or email skariuki@ke.nationmedia.com.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Kama ndio mwanzo tu umeingia maskani ukawa unapitwa pitwa, kiukweli umepitwa, manake tangia saa 6 dhuhuri saa hii tunaingia katika sehemu ya pili, ni Mikiki Mikiki mubashara kutoka uwanja wa taifa wa Nyayo. Yanafanyika makala ya pili ya mwaka 2023 mashindano ya shirikisho la riadha hapa nyumbani AK. Nimalize na Ibrahim Hussein, nimruhusu enda piga shughuli mbili tatu. Mwanzo kipindi kile ukikimbia kama Mwafrika wa kwanza kushinda Boston na New York, unakumbukaje?
Nakumbuka kama ilikuwa ni jana. Na kila wakati Makori, unajua napenda sana kusema nilikuwa na bahati, lakini so many people wananiambia wacha hiyo maneno ya kusema ulikuwa na bahati. Wakati ule nilipokimbia, ukikompare na wakati huu, unakumbuka wakati wangu ilikuwa tunakimbia 208 marathon na 208 ilikuwa ni rekodi wakati ule, lakini siku hizi hiyo 208 huwezi kukupatia hata shilingi moja, utakuwa namba 20 status huko,
Leo hii hadi Eliud anakimbia chini ya saa 2.
anakimbia under 2 hours. So I was very lucky, which I know most of my fans wanasema hapana, usitumie hiyo neno lucky, ulikuwa unafanya vizuri, kwa sababu ungekuwa umezaliwa wakati huu hata ungekimbia vile wanakimbia. So wakati wangu nilikuwa Mwafrika wa kwanza kushinda New York Marathon in 1987. Nikaja nikakimbia Boston, nikawa Mwafrika pia kwa kwanza ama mweusi wa kwanza kushinda in 1988, nikashinda 91 na 92. Na wakati ule nilikimbia, that time it was the fastest time ambaye Mkenya amekuwa amekimbia. So it was really ni kama juzi tu.
Na leo hii unafanya nini?
Leo hii na train coaches. I train the coaches, I train the trainers, I train the technical officials. Mimi niko katika center moja ambaye ni ya World Athletics ambaye tuna train. We train the officials wale wana officiate kwa niaba ya Africa, the English speaking countries of Africa. So I do the trainings na also I'm passionate kabisa kwa mambo ya sports. So nafata I'm very much involved kwa kusaidia vijana in the background. Unaona, ingawa niko Athletics Kenya, na there's that conflict of interest kidogo ambaye sitaki niwe na conflict. So I would have had, nilianzisha club ya kwanza Kenya nilipostaafu 1993, nikaja nikafungua club ya kwanza na ikafanya vizuri sana, but when I joined administration, because of ile conflict of interest, nikaachana na club, nikaingia katika hiyo mambo ya kufanya administration sasa. So I'm training the coaches.
Na awali ulishai kuhudumu kama mwalimu?
Sijawahi kuhudumu kama mwalimu, lakini masomo tulisoma kwa US na my dream alikuwa ni kuwa mwalimu nikiretire from athletics na nimemaliza shule,
Na ni ndoto ambayo imetimia mwishowe.
nadhani ni ndoto imetimia. Yeah.
Na kila laheri, kiukweli Mungu akupe nini tena kama si umri mrefu.
Asante sana Joshua, na keep up the good job Makori. I'm one of your fans na I follow NTV na kuwatch every day.
Asante sana wallahi.
Nafurahi sana wakati unapo appreciate Mwenyezi Mungu na kuona kila wakati ukimaliza ishara ya msalaba, ingawa mimi ni Muislamu lakini I grew up with the Catholics.
Ishara ya msalaba.
So I understand na asante sana.
Kila laheri.
Asante sana kwa.
Huyu amekuwa ni Ibrahim Hussein ambaye alitesa tesa wakati wa miaka yake na bado leo hii anafanya mambo mazito. Sasa nataka nigeuze gia kidogo tu kwa kiduchu nikupeleke nyumbani kwao kaunti ya Uasin Gishu, ambapo Steve Keter awali alikuwa ameniibia siri kwamba mwanaspoti Joshua Makori kuna uzinduzi wa mchuano wa volleyball wa gavana wa Uasin Gishu. Keter, kama unaniwahi basi tufahamishe.
Naam, asante sana mwenzangu. Leo nakujia moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya kaunti hii ya Uasin Gishu hapa mjini Eldoret. Na kama unavyoangalia leo siko hapa kwa kasi ya riadha, bali niko hapa kwa msisimko mkubwa wa mchezo wa volleyball. Na mchezo unaendelea kwa sasa ni mchezo wa paravoli. Hii inaweza kuwahusisha wale wachezaji wa volleyball wenye wa kuketi, kwa sababu wengi wao ni walemavu. Na hapa ninaye gavana ambaye anaendelea kucheza mchezo huu. Pengine wakati anaendelea kucheza tunaweza zungumza naye mawili matatu, tukiomba kuwa timu yake haitaweza kufungwa. Gavana, hebu tuambie mchezo huu ukoje kwanza?
Hiyo ni mchezo mzuri sana inaitwa paraboli, na tunacheza na wale watu ambao they are enabled differently. Na it's a very interesting game that shows that everyone has a talent here to play. And volleyball is the only game that can unite people, especially all from the different backgrounds. Yeah.
Gavana, kaunti hii imezoeleka sana kwa mchezo wa riadha. Ni nini ilikufanya ukaamua kuanzisha kombe la gavana katika mchezo wa volleyball?
Unajua sasa mambo ya riadha sio watu wote wanakimbia. Mambo ya football sio watu wote wanacheza. Kuna mahali watu wananawiri kwa football, ukienda Uluoni, ukienda Waluhya, pande kwa Wakalenjin na kabila zingine. Lakini volleyball ni only game yenye kila mtu anaweza kucheza, kutoka kwa Muhindi mpaka kwa Mchinese mpaka kwa Mkalenjin na Mkamba, kila mtu can play this because anatumia mkono. Yeah.
Pengine tukiweza kuangalia kaunti hii ya Uasin Gishu ni kubwa sana, iko na upana mkubwa, inashikana kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Pengine mmeweka vigezo gani ili kuhakikisha mchezo huu utakuwa unachezwa katika kila kijiji?
Hii mimi ndio nimepioneer hii game ya volleyball, Governors Volleyball Team Cup, na wale wengine tutaongea nao, especially wale tuko Nore pamoja, North Rift Economic Bloc, all other counties surrounding Uasin Gishu. Na tunasema ni vizuri kuboresha vijana wetu wajue kwamba wako na talents na wanaweza kucheza, na kucheza inatuleta sisi wote pamoja, makabila zote, madistrict, kaunti zote, na tukifanya kazi kama hii tunaishi tukijua kwamba sisi ni ndugu na tuko na talents ambayo inaweza kutumiwa ili watu wetu wanawiri na wafanikiwe kama wengine. Yes.
Gavana, kando na mchezo huu wa volleyball, pengine serikali yako inafanya nini ili kuwezesha wale vijana ambao wako na talanta katika michezo mbalimbali wanaweza kupata pesa kutokana na talanta yao?
Hivi this ball is sponsored actually. Mimi na County Assembly hapa tulikubali kwamba tukuze matalenta ya vijana wetu, na pia sio vijana tu kawaida, sio wanafunzi wa shule, sio wafanyakazi wa kaunti. Hawa ni wale vijana ambao wanakaa nyumbani, hawana kazi, hawana chochote. Ukienda tukifanya campaign unapata wameweka net kwa center, wanacheza kwa sababu wanataka kupoteza wakati ama wanataka kujisaidia wasijiingize kwa kazi nyingine mbaya. Kwa hivyo tulionelea kwamba tukitaka kusaidia vijana wetu wacha tucheze hivi, na serikali kuu wako na ile program ya Talanta Hela, nikisema kwamba tucheze tupate pesa. Mchezo inaleta pesa, talanta inaleta pesa, na mimi nataka tukuze hii ili vijana wetu wakuwe na pesa. Na tunasema inability is not disability. Hata hawa watoto wetu hawa vijana wetu wako enabled differently, pia nao watapata pesa. Yeah.
Tukiangalia katika mchezo huu wa volleyball ni maarufu sana hapa nchini, na kuna timu zile kubwa kama timu ya KCB, ambayo timu ya Pipeline. Pengine mmeweza kuongea na baadhi ya hizi timu ili kuweza kuhakikisha wale vijana ambao wataweza kushiriki katika kombe hili lako wanaweza pata pengine kusajiliwa na timu hizi.
Yeah, tumeongea nazo na wengine hapa baada ya kucheza hivi sio ajabu wakuwa register na wale matimu zingine, na pia tuko na advantage ya kuwa na national coach kutoka Uasin Gishu, kutoka Simat, Bwana Bol Bitok. Huyo amekuwa ni coach ya kusaidia watu wengi sana hapa Afrika, amepeleka matimu nyingi nje za Kenya, na kwa hivyo kwa sababu ni mtoto wa nyumbani na hapa ni kwao, atatusaidia sana tufanye mchezo hii na tusaidie kwamba tufanikishe ili hata sisi tutoke nje ya Kenya twende tucheze na watu wengine, na inawezekana.
Naam, huyu amekuwa ni gavana wa kaunti hii ya Uasin Gishu Bwana Jonathan Chelilim. Kwa jina la mtaani anafahamika kama Koti Moja. Labda gavana, koti leo umeliacha wapi?
Koti ni moja, haufai saa zote. Hii koti lazima kabla haijafika weekend tunaosha, kwa sababu Jumapili tunaenda kanisani. Kwa hivyo hiyo tumeweka.
Pengine lazima niweze kumaliza niongee naye. Namuona hapa spika wa kaunti hii ya Uasin Gishu Bwana Philip Muigei. Pengine Bwana Spika, nyinyi kama County Assembly ni nini iliweza kufanya mkakuja na mkakati hii mkaona ni vema ili vijana pale mtaani waweze kucheza mchezo huu?
Unajua saizi unemployment Kenya yetu imekuwa changamoto kidogo. That's why as a county assembly we see it's a policy ama tuliona kama ni mzuri kupitisha policy ambapo vijana wetu watanufaika kwa kupitia hii maneno ya volleyball. That is why Uasin Gishu County Assembly na governor koti moja tukaamua ni vizuri tuanzishe hii tournament ili hao vijana wenye wanakuanga nyumbani waweze kupata nafasi ya kucheza hii mpira na wao wa makufunzi ama coaches waweze kuwasaidia. We have scouts here for different teams and I know one or two in these 30 wards tunaweza tupata hata mmoja wetu wa kuenda kuchezea kimataifa.
Asante sana. Lazima pengine nimalize naye naibu gavana wa kaunti hii Engineer Barorot. Pengine tuweza tu mawili machache tu kuhusiana na mchezo huu na mpango huu mzima wa kuanzisha kombe la gavana. Karibu.
Asante sana. Kwanza ningependa kushukuru gavana kwa kufikiria wazo hii ya volleyball, na nakumbuka wakati tulikuwa tunaomba kura mashinani, alikuwa anaona nets kwa kila shopping center, na akaniambia siku ile Mwenyezi Mungu akitujalia tuingie serikali tutaanza tournament ya volleyball. Na leo wakati tunacheza na hii ya Paralympics, it's very interesting. Nimeona vile unajua kucheza mchezo na afya zinaenda pamoja. So ukiona hata hawa wenye wana live na PWD, they are able like anybody else, na unaona vile wanacheza na uchangamfu kali sana.
Naam, huyo amekuwa ni naibu gavana. Pengine nimalize naye waziri wa michezo kwa kaunti hii Madam Lucy Ngendo. Madam, tukiangalia we kwanza, we ni mchanga, pengine unaona mchezo huu unaweza kuwaleta aje pamoja vijana katika kaunti hii ili waweze kukuza talanta zao?
Kwanza kabisa nashukuru kwa vile mmetupatia wakati huu ili tuweze kunena na watazamaji na wasikizaji wetu. Tuko mahali hapa tunaendelea na mchezo. Hii ni launch ya Governors Cup ambayo ni volleyball tournament ambayo tutahakikisha fainali zake ni tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 Aprili. Hapo ndio tutahakikisha kwamba tuko na finals na tunapeleka teams 60 to the finals. Hii ni kwa sababu tuko na 30 wards, so tunataka kila ward tupatie washindi kwa vijana, wasichana yani, na pia wavulana. So tunashukuru sana na tunaomba muungane pamoja nasi.
Asante sana. Naam, ni hayo tu kutoka hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo katika miezi kadhaa inayokuja mchezo wa volleyball ndio utakuwa kusema katika eneo hili. Kwa sasa napiga moja ndefu kwako Joshua.
Shughuli kuntu imepikwa na kupakuliwa moja kwa moja na Steve Ketere kutoka ndani ya kaunti ya Uasin Gishu, na anarejea hapa ndani ya mashindano ya riadha hapa nyumbani, makala ya pili mwaka 2023, na hapa natangamana na mmoja kati ya wanariadha ambao wamekuwa wakitesa sana katika mbio za mita 400. Ameishi duniani miaka 29 tu. Huyu ni Boniface Mweresa. Leo hii amekimbia mita 100. Mwanzo Boni, imekuwaje mita 100?
Kwangu imekuwa sawa kabisa. Nimeget good time, so siwezi sema imekuwa mbaya.
Mbona naona umehamahama ama inakuwa kwaje kutoka 400 kwenda 100?
Hatuchama. So ni tulikaa chini na coach kwa na 100 yetu ilikuwa slow, so tulikuwa tunajaribu kuimprove time kwa short sprints ndio tukalie ngumu huko mbele.
Kwa hiyo bado ungalipo kule 400.
Yeah, bado niko huko 400 bado.
Na Mweresa, mwanzo Ni msimu huu unatarajia kufanya nini?
Msimu huu natarajia kukimbia faster times kuliko zenye nilikimbia last year. So target ni hiyo tu from all sprints, ikiwa ya 100, 200, 400. Yeah.
Na labda tiketi ya kwenda mashindano ya ulimwengu?
Tiketi already iko, so tunajaribu ku work out tukimbie faster kuliko ile time tulikuwa nayo, at least ndio tuende up to finals.
Ukisema tiketi ipo tayari, muda wako unakupa tiketi ya moja kwa moja.
Yeah.
Na kijumla tu Mweresa, mwanzo unazungumziaje mashindano ya mbio za nyika yametoka kufanyika kule maeneo ya Australia, wewe ukiwa mwanariadha, ingawaje sasa zile ni mbio za nyika na wewe unakimbia fupi?
Kwangu naweza sema tuko na bright season ahead. Juu wao washatupea already, washatuambia like hii season ya kukimbia fast kwa kila event. So same same people wenye walienda kukimbia huko ni wao tutakuwa nao kwa track. So challenge itakuwa rahisi, so lazima tu work hard. Yeah.
Mweresa mwenyewe mwanajeshi?
Kabisa, mwanajeshi, mwanahewa mwenyewe. Yeah.
Na inagharimu mtu nini kuwa mwanajeshi na kuja kuwa mwanariadha kwa wakati mmoja?
Naweza sema tu ni discipline. Hiyo tu inaweza kufikisha anywhere, anywhere. Discipline ukiwa nayo huko kwetu, usumbuliwe, hakuna kitu utafanyiwa so long as discipline yako iko sawa kabisa.
Nidhamu. Kila laheri.
Asante.
Nataka moja kwa moja niseme na kocha mkuu wa timu ya taifa ya riadha hapa nyumbani. Amekuwa ni coach kwa kipindi kirefu na matokeo yake ni ya dhahiri. Anafanya mambo mazito katika ulimwengu wa riadha. Julius Kirwa si mgeni sana, na kumbuka ndani ya Mikiki Mikiki tu lazima tu akuje tu aonje, ni muhimu sana. Kocha wangu, mwanzo haya mashindano ya AK ya pili mwaka huu unayaonaje?
Asante sana, hiyo ni swali ambaye ni mzuri. Hii ni mashindano ambayo tunajaribu kuangalia wale ambayo wako karibu na kuhitimu kwa ile standard ambaye World Athletics wametutengenezea. Kwa hivyo hii ni mzuri na unavyoona vile watu ambaye wanaendelea, hii ni vyema kwa sababu ya yule mwenzetu mmoja ambaye alianza kutisha ulimwengu. Kwa hivyo wengine wale ambaye umeona amejaa hapa wako tayari pia watishe ulimwengu, kumbe kwa sababu ya Omanyala na ndipo unaona umati huu wa wale wakimbiaji wanakimbia ni watu 280.
Kwa sababu ya Omanyala imebidi mugawe A na B.
Inapiti kwa sababu ya kulingana na ile kasi ama ile time ya kila moja. Mahali ambapo utawekwa B na A ni time yako ndio inakupeleka pale. Kwa hivyo hakuna haja ya kuweka watu wote safari moja na standard yao hailingani. Ndio tukaona afadhali tuweke mara mbili.
Kocha, angalia umekwenda katika mashindano ya ulimwengu ya mbio za nyika kule Bathurst, Australia. Wewe kama kocha mkuu, na si mara ya kwanza unafanya haya mambo mazito katika ulimwengu mzima na Kenya kijumla, siri ya kutamba ilikuwa gani?
Kwanza kwa ile timu ambayo nimekuwa nao kwenda Australia, Bathurst, ni nashukuru wa Kenya. Kitu cha kwanza ninawashukuru wa Kenya kwa sababu hawa ndio walituombea na hawa ndio walipewa sisi wale watoto wao. Ilikuwa ni kazi yetu ni kuongea na wale na kuambia kwamba wale wananchi wa Kenya milioni 45 walipea nyinyi jukumu ya kuwakilisha kwa ile bendera yetu. Kitu cha kwanza ni hayo. So wachezaji walisikia na wachezaji ambaye tuliongea pamoja na tukasema sisi wote tunaenda kwa kasi ambaye ni ngumu, na kweli wamejaribu. Kwanza ninarudisha shukrani sana kwa coaches wa Kenya hii, wanariadha wenzao ambaye walikuja na tukakaa nao, ndio kusudi watu walifanya mzuri.
Katika upande wa wanaume kidogo ikakwenda Uganda akitesa Kiplimo, unahisi vipi kama kocha mkuu?
Kwa kweli hiyo ni kuonyesha sisi mahali tuko na wale wenzetu ambaye ni wapinzani wetu pia. Unajua kwamba tulikuwa tunaenda kwa competition ama ile mashindano. So katika mashindano kuna moja ambaye atachukua. Tulikuwa watu 79, lakini moja itatokea kwa jumla ya wale watu 79. Kwa hivyo kama kilimo ni wenzetu, tunakuanga nao pamoja, tulikuwa tumekutana nao wakati tunafanya training. So Kiplimo si mpya kwetu, tunajua na ni mtu wa kwetu. Kwa hivyo ni pia ni mzuri kukutana nao, lakini walijua kuna wanaume mali.
Kocha wangu, angalia sasa wanajaribu kututesa katika mita 10,000, ndio hawa sasa wanatutesa katika mbio za nyika. Hawa Waganda wana nia mbaya na sisi,
Kwa kweli hii ni mashindano. Sikuamini ya kuwa wako na nia na sisi. Vile wanajiandaa ndio vile sisi tunajiandaa. Kuna siku yetu ambayo itakuwa pia juu. Kumbuka hapo awali kutoka 1979 tumekuwa tukijarasa, hata hakuwa anajulikana Uganda ni watu gani. Kwa hivyo inategemea vile mnavyofanya mpango wenu kulingana na nchi zenu. Kwa hivyo hata sisi pia tunakuja, tuko na chipukizi. Usisahau ya kwamba tuko na chipukizi hapo, wanakuja. Kwa hivyo sisi hatuwezi kujiweka chini ati hawa anafanya anataka kutuhakikisha. Tuko hapo pale. Hawakuwacha sisi.
waishi wakijua hivyo.
Kamili. Kamili.
Coach, huu msimu unauzungumziaje 2023?
2023 tumeanza vyema kulingana na vile tumefanya kule. Ninajua yale ambayo inakuja pia tutafanya vyema, ila tu ni kuweka wakimbiaji mapema kwa matayarisho yao. Itakuwa hakuna kitu ngumu dunia hii. Tukiwekewa matayarisho ni mzuri na tuwe na support kama tulifanyiwa wakati huu, nafikiri mambo itakuwa ni tofauti.
Kila la heri coach.
Asante sana.
Asante kwa muda wako. Coach Julius Kirwa huyu ambaye anafanya mambo mazito. Ukiangalia ni mbio za mita 100 wanamaliza maliza hapa. Fainali ya mbio za mita 100, wanariadha wamekuwa wengi zaidi, inabidi hasa AK wafanye mgao hapa na pale, waseme A na B, kwa sababu wanariadha wamekuja kwa wingi sana. Kuna mawimbi ya Ferdinand Omurwa Omanyala amekuja hapa. Nataka niseme na dada moja hapa mwanzo, niambie jina lako, unaitwa nani na unaonaje mbio leo hapa?
Kwa majina naitwa Agnes Ngumbi. Mbio za leo nimeona tumeng'ang'ana, we are tried our level best to achieve our goals.
Umekimbia?
Mi nimekimbia 100 kuruka viunzi.
Kimbia ngapi ile?
Mi nimekimbia 100 kuruka viunzi.
Imekuwaje?
Imekuwa salama sana sana, ngojea ya kesho ile, ila tu ni 400 hurdles. Niangalie nitakimbia time gani.
Na leo umemaliza namba?
Nimeingia namba 4, so I'm working hard for tomorrow race so that I may niingie tu position mzuri. Alafu niweke time.
Na uliniambia jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agnes Ngumbi.
Kila laheri kabisa.
Thank
Yakiwa ni makala ya pili hayo ya mashindano ya riadha hapa nyumbani mwaka 2023. Mikiki mikiki tangia saa 6 dhuhuri imekuwa inafanya fanya mambo yake angani kama kawaida yake, huwa ni mambo ya kubahatisha hamna, inapigwa mbele ya umati tena kiukweli tena kiuhalisia na shughuli inaonekana. Kwa niaba ya mtayarishi mzima katika NTV pale upande wa Swahili Francis Mtegi, mhariri wangu upande wa michezo Bernard Ndong pale ndani ya gallery ambapo kila kitu kinapikiwa. Kinara ni Jackson. Asante sana kwa shughuli nzito na mpiga picha wangu Shama Joshua Makori mwana sport. Nimeisha dunda dunda na nakuibia siri kwamba katika maisha uwe maskini uwe tajiri uwe wewe una jina kubwa uwe una nini, kile ambacho kinamata ni jinsi unaishi na watu. Hilo ndo la muhimu. Kile unawafanyia watu ndicho watu watakukumbukia. Kama unawafanyia watu mambo mabaya, utaishi kukumbuka mambo mabaya. Kuwafanyia watu na matendo mazuri, daima siku zote utasalia rohoni mwao, ukiwa wewe ni mtu wa maana sana kwao. Tuonane angani tena lini? Saa 7 kama ndo unaingia kudundadunda ndani ya dhuhuri. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.